Na ukusanyaji wa vyakula na kisha kusambaza kwa makao ya watoto, Food Banking Kenya limekariri umuhimu wa uhisani huo hasa kwenye kipindi hiki cha janga la corona ambacho kitafuatiwa na sherehe za Krismasi. Mkurugenzi mkuu wa Food Banking Kenya John Gathungu aliyesema hayo baada ya kutoa msaada wa vyakula kwa baadhi ya makao ya watoto katika mitaa ya mabanda hapa Nairobi.
Why is it that people are complaining that they have overproduction of produce from their farms? And we have seen situations whereby farmers are letting their produce like tomatoes, like watermelon, like cabbages to rot in the farms just because maybe the market cannot take the much they are produced. This is my plea and my call to every Kenyan out there, including other exporting companies. Let's not complain about having overproduction of a certain commodity, because I tell you, somebody somewhere wants that produce. We don't have to let tomatoes rot in the farms. We don't have to let French beans be destroyed in the farms because just we cannot export everything. Kindly remember, there is a human being somewhere.
Wametusaidia sana. Walianza kutusaidia kabla corona haijakuja, na wamekuwa wakitembea pamoja nasi wakitupatia chakula, French beans, na imekuwa msaada kubwa kwangu na kwa other children homes that zile zinakuja kupata chakula kutoka kwa hii ushirika wa food bank. Kwa hivyo nasema wamefanya kazi mzuri, na especially wakati huu wa corona watu wamekuwa na shida nyingi, lakini sisi tukiishiwa wanatuletea na wanatuitia.
We are able to feed like 40 children's home and orphanage, and by the end of the year, we should be feeding over 110,000 people per month with the food that we are getting from our donors and partners. Today is a great day because we have invited some of our beneficiaries, representatives, and they are coming to collect their food right from our warehouse. And we are very grateful to the partners who have partnered with us, like Beiersdorf, because we are able to expand our capacity in terms even of sourcing and in terms of even
Wafanyi biashara katika soko jipya la Nanyuki wamesherehekea miaka 34 tangu kuanzishwa kwa soko hilo. Wengi wamekuwa